Za asubuhi, mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Naitwa Lilian Mtono, tafadhali ungana nami nikianza kuangalia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Dkt. Magufuli asema msituadhibu, asema kitanda chenye kunguni hakichomwi moto, ataka wananchi waichague CCM, aahidi kushughulikia mchwa. Habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4. Watake wasitake Ikulu tutaingia, sema Lowassa. Ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia kuna habari zinaandikwa 939 walazwa kwa kipindupindu Dar es Salaam, na mufti mpya wa Tanzania apatikana. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Na nikiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, mwinjilisti auawa kwa mishale, ni habari kutoka Kilimanjaro. Mwinjilisti wa kanisa la Wasabato wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, Yese Mlenyi ameuawa kwa kuchomwa mishale na watu wasiojulikana. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jana, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Fulgence Ngonyani alisema mwinjilisti Milenyi aliuawa Septemba 8 mwaka huu saa 1:14 jioni katika kijiji cha Mahongo Mterini. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania. Dr. Shein ajivunia uhusiano na India ni habari na kutoka Zanzibar. Na katika ukurasa wa tatu, mtoto wa Wasira akana kukamatwa na rushwa, ni habari kutoka Bunda. Mtoto wa mgombea ubunge wa Bunda mjini CCM Stephen Wasira Kambarage Wasira amekana kutoa rushwa katika kijiji cha Bukole wilayani Bunda mkoani Mara. Ni habari katika ukurasa wa tatu. Mgimwa apata mpinzani Kalenga, habari hii inaandikwa kutoka huko Kalenga. Na nikiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania, Dkt. Magufuli asema msituadhibu, ni habari kutoka Bunda. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dkt. John Magufuli amewaangukia wananchi na kuwaomba wasiadhibu chama chake katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi ujao. Mgombea huyo amewaomba wananchi kuichagua CCM na kuahidi kuwashughulikia watu ambao amewaita kuwa ni mchwa endapo watampa ridhaa. Na habari nyingine inaandikwa watake wasitake Ikulu tunaingia, sema Lowassa. Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Ukawa Edward Lowassa amesema ana uhakika wa kuingia Ikulu kwa kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kutokana na hali hiyo, amewataka wanaomkosoa wawe wanajibu hoja kwa kuwa yeye ana utaratibu wa kuwaeleza Watanzania atafanya nini baada ya kuingia madarakani. Na ukurasa wa 5 ni habari hiyo inaendelea kwenye gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Habari Leo, uchaguzi wavutia waangalizi 600, Membe wataka kufuata sheria, taratibu na kanuni za Tanzania. Habari katika ukurasa wa pili. Zuberi Mufti mpya Tanzania. Mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA umempitisha Sheikh Abubakar Zuberi kuwa mufti wa Tanzania. Amechaguliwa baada ya wagombea wawili kuanguliwa na baraza la Ulamaa, huku mwingine akijitoa muda mfupi kabla ya uchaguzi huo. Magufuli asisitiza amani na umoja, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini habari picha ukurasa wa mbele ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete akikabidhiwa tuzo ya Africa Achievers Award in the category of Good Governance in Tanzania na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa pili, uchaguzi mkuu wavutia waangalizi 600 duniani, ni habari ikiandikwa kwa urefu katika ukurasa huu. Tanzania inataraji kupokea waangalizi wa kimataifa kati ya 400 hadi 600 kutoka nchi mbalimbali duniani wanaokuja kufuatilia uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Serikali yanyang'anya vigogo mashamba, ni habari kutoka Arusha. Ni serikali imefuta hati miliki ya mashamba makubwa manne ya wawekezaji mkoani Arusha. Hatua hiyo ni mwendelezo wa kunyang'anya viwanja kama ilivyojitokeza wiki iliyopita katika mikoa ya Morogoro na Pwani. Magufuli asisitiza kuhubiri amani na umoja. Ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli ameahidi kuendelea kuhubiri amani na umoja katika kampeni zake, akiamini kuwa ndio msingi wa mafanikio katika kutekeleza ajenda ya maendeleo nchini. Ukurasa wa tatu, JK akabidhiwa tuzo ya uongozi bora Afrika, ni habari ikitokea ukurasa wa kwanza. Siku mbili baada ya kutunukiwa nishani ya amani na utulivu katika ukanda wa Afrika Mashariki, Rais Jakaya Kikwete jana alikabidhiwa tuzo nyingine ya kimataifa ya utawala bora barani Afrika kwa mwaka 2015. Mwalimu afa kwa kuchomwa kisu kisa wivu wa mapenzi, habari kutoka Rombo. Watu wawili wamekufa katika matukio tofauti mkoani Kilimanjaro, likiwemo la mwalimu wa shule ya sekondari Minja wilayani Mwanga, Tumaini Magila, kumuua mumewe Sweetbert Magila kwa kumchoma kisu kutokana na wivu wa mapenzi. Habari katika ukurasa wa tatu.
Na ukurasa wa 4, Ali Amera washangaa wanaombeza Magufuli ni habari kutoka Zanzibar. Ni mwanasiasa mkongwe na kada wa CCM Ali Ameir Mohamed amesema mgombea urais wa chama hicho Dr. John Magufuli ana sifa zote za kuwa rais na kwamba wapinzani wanaomkebei katika majukwaa wanashindwa kutoa kasoro zake. Habari zinaandikwa katika ukurasa wa 4. Kwa kifupi, Habari Leo. Mwananchi Lowassa awekwa mtukati, jina lake limeteka mikutano ya kampeni ya karibu vyama vyote kutokana na makada kumtaja kwa ubaya kwa uzuri. Habari katika ukurasa wa 4. Na Sheikh Zubera wa Mufti wa Tanzania ni habari ambayo tayari nimekusomea. Na katika ukurasa wa mbele habari picha ikionyesha baadhi ya wanafunzi ikiandika tumemaliza la saba, ni wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Mnazi Mmoja Dar es Salaam wakishangilia baada ya kumaliza mitihani yao jana. KC wa CCM atoa salary slip mkutano wa ACT ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili. Mbunge wa Nkasi Kaskazini aliyemaliza muda wake Ali Keissy jana aliibuka kwenye mkutano wa kampeni wa chama cha ACT Wazalendo na kupinga maelezo kwamba mshahara wake wa ubunge ni zaidi ya shilingi milioni 10. KC aliwasili kwenye mkutano huo uliokuwa na mgombea urais wa ACT Wazalendo Anna Mghwira na mgombea mwenza wake Hamad Yusuf Musa uliofanyika kijiji cha Namanyere akiwa kwenye gari yake aina ya Toyota Land Cruiser. Ni habari katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa tatu, Sheikh Zuberi achaguliwa kuwa mufti ni habari ambayo tayari nimekusomea. Na katika ukurasa wa 4 habari inaandikwa kwa urefu ikitokea ukurasa wa kwanza, Lowassa awekwa mtukati. Hakuna shaka kwamba jina la Edward Lowassa ndilo linalozungumzwa zaidi kwenye kampeni za urais zinazoendelea sasa, iwe kwa mazuri ama kwa mabaya. Ni habari inaandikwa kwa urefu kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na ukurasa wa 5, Membe ya wakanya waangalizi amtangazia ushindi Magufuli. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amewataka waangalizi wa uchaguzi kutotoa tamko lolote kabla ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza matokeo, lakini akasema mgombea wa CCM ndiye atakayeibuka mshindi. Habari katika ukurasa wa 5 ikiandikwa kutoka jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Mwananchi. Uhuru linaongoza na habari wamechanganyikiwa. Habari inachukua uzito wa juu na nukuu ikiandikwa na shangaa ninaposikia kuna wenzangu wanasema hakuna kitu kilichofanyika. Waziri mkuu ni mshauri mkuu wa rais, hakuna kitu kinachoweza kufanyika bila kushiriki. Wamechanganyikiwa, ni nukuu yake Jaji Joseph Warioba. Habari katika ukurasa wa 4. Migogoro ya ardhi kumalizwa serikali ya awamu ya 5 ni habari katika ukurasa wa 4. Na Membe asema CCM itapata ushindi wa kishindo, Chadema wajeruhi 10 kwa mapanga risasi za moto za Rindima. Habari katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, Mufti ataka Waislamu kulinda amani ya nchi. Ni Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir.